Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Mechi ya Mapinduzi Cup Yanga dhidi ya APR, mchezo ambao ulianza majira saa 2 na robo za usiku, huku Yanga dhidi ya APR kila mmoja alikuwa anahitaji kutafuta alama tatu ili aweze kuzipata na aweze kutinga katika hatua ya nusu fainali, maana wote tayari walikuwa wameshakwisha kutinga katika hatua ya robo fainali. Mechi ilikuwa ni ngumu kweli kweli katika pande zote mbili. Tunaona Yanga kipindi cha kwanza hicho dakika 23 walifanikiwa kuzitikisa nyavu kabisa mapema, ambapo tunaona mpira na pasi kubwa iliyotoka kwa Clement Mzize hatimaye ikamfikia Jesus Duka Peri Morocco, naye bila kuremba wala bila kupoteza muda akapiga bonge la kombola la kibabe kweli kweli, akazitikisa nyavu za APR kipindi cha kwanza hicho dakika 23, wananchi Yanga wakawa wametangulia mbele kwa ushindi wa bao moja, APR bado wakawa sufuri. Kabumbu ikaendelea kwa moto kweli kweli, huku kila mmoja akizidi kujitafuta ili aweze kupata alama tatu za kibabe kutoka kwa mpinzani mwenzie. Kabumbu ikaendelea kwa moto, hatimaye tukaona mpaka dakika 45 zikafika, lakini mwamuzi akaongeza dakika 4 za nyongeza. Katika dakika hizo hizo 4 za nyongeza tunaona uzembe na makosa yaliyofanywa na mabeki wa upande wa wananchi Young African, ambapo tunaona katika dakika za nyongeza hizo 4 APR walifanikiwa kuzitikisa nyavu za wananchi Yanga, hatimaye wakafunga goli na wakaweza kusawazisha goli, hatimaye wakawa na 1-1 kipindi cha kwanza hicho. Mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, wanaenda breki, wote walikuwa sare ya 1-1. Ni baada ya breki kuisha, walivyoingia kipindi cha pili bado kabumbu ikazidi kwenye moto, ambapo tunaona APR walizidi kupeleka moto wa nguvu na mechi walikuwa wanahitaji kweli kweli. Tunaona waliongoza mashambulizi na walipokuwa wakishika mpira walikuwa wanaelekea moja kwa moja mbele katika lango la upande wa wananchi Young African, yani Yanga. Kiukweli walilemewa katika siku hii ya leo, huku APR walizidi kuongoza kumiliki kabumbu, ambapo tunaona kipindi cha pili hicho makosa kabisa ambayo yalizidi kufanywa na mabeki wa upande wa Yanga. Tunaona mpira ambao aliukamata mchezaji wa APR hatimaye akakaribia katika eneo la box la goli la wananchi Yanga, lakini golikipa wa Yanga Abdul Twalib Mshery baada ya kumwona mpinzani hatimaye akamsogelea na kisha akampushi akamsababisha faulu, ambapo tunaona APR walienda kupata penalty, ambao penalty hiyo walienda kuicheza kibabe, ambapo mchezaji baada ya kuicheza hiyo penalty ambapo alipiga goli la kibabe ambalo mpira ulipaa juu hatimaye ukaingia katika nyavu za goli la wananchi Yanga. Hatimaye APR wakawa mbele kwa ushindi wa magoli mawili, Yanga bado akabakiwa na goli moja, lakini kabumbu ikaendelea kwa ya moto, kila mmoja akizidi kujitafuta ili aweze kupata alama tatu. Kabumbu ikaendelea kwa ya moto, kabumbu ikaendelea kwa ya nguvu, ambapo tukaona tena katika dakika ya 79 kipindi cha pili hicho, ambapo tena makosa yale yale yaliyokuwa yanasababishwa na mabeki wa Yanga, ambapo tunaona mpinzani aliukamata mpira hatimaye akasogea katika nyavu na hatimaye akaachia bonge la kombola lilompoteza Abdul Twalib Mshery. Hatimaye APR wakamefunga goli lingine la tatu kibabe kabisa katika dakika ya 79 hiyo. Hatimaye APR wakametangulia mbele kwa ushindi wa mabao matatu, Yanga wakawa nyuma kwa goli moja tu. Kabumbu ikaendelea kwa moto, huku Yanga walionekana kulemewa kwelikweli na kuzidiwa, lakini APR walionekana kupeleka moto wa nguvu na mechi ya leo walikuwa wanahitaji mpaka dakika 90 zikazomalizika, mwamuzi akaongeza dakika 9, labda wananchi Yanga wanaweza kujitetea, lakini bado mambo yakazidi kuwa magumu, hawakuweza kufanikiwa kujitetea. Hatimaye mwamuzi akamepuliza kipenga, mechi ikawa imeisha. APR mabao matatu, Yanga goli moja. Hatimaye wananchi wamejitoa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa Mapinduzi Cup, wamejitoa rasmi katika siku hii ya leo. Mechi ambazo zimeshapita, timu ambazo zimeshapita mpaka sasa hivi kwenye upande wa nusu fainali kuna Mlandege pamoja na APR. Hizi ndo timu ambazo mpaka sasa hivi zimeshatinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini kesho kwa majaliwa, Simba atacheza na Jamhuri majira saa 2 na robo za usiku, lakini Azam atacheza na Singida Big Stars. Unadhani itakuwaje? Unadhani kweli Simba watafanikiwa nao kutinga katika hatua ya nusu fainali au wataondolewa? Au unadhani Azam na Singida Big Stars kuna mmoja nani ambaye unadhani ataweza kutinga katika hatua ya nusu fainali? Tuma komenti yako hapo nasi tutaipitia, maana maoni yako ni ya muhimu sana kwetu, nasi tutaipitia. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama huja subscribe ni kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote wewe endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa pasipo tabu yoyote. Na hii ni Sam Media Online TV.